Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wengine ili uende mjini lazima umseme fulani, kwa sababu utazungumziwa kwa kipi? Hasa lazima kwa hiyo na kumsema huwezi kumsema kwa mazuri, lazima umseme kwa mabaya, lazima umdhalilishe, lazima umfedheheshe, ili kile unachokisema, kwa sababu ni waandishi napenda story hizo, ndio kiende. Sasa hatuwezi kujibu, namwachia Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na aliyewaumba wao walio bora zaidi.
Labda samahani Haji, nijazie.
Ngoja nimalizie.
Kabla nijazie hapo.
Ngoja nimalizie. Sisi ni binadamu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimewaumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo yeye aliyetuumba ana sababu zake, na wewe ulioumbwa ukajiona bora zaidi, basi jua ana sababu zake. Lakini hatari kumkufuru Mungu, sisi tunazaa hatari. Maona mmoja juzi kasema bwana aanikwe juani, sema astaghfirullah alazim. Binadamu mwenzio huyo unayemsema hivyo, hatari sana Tanzania imekuwa. Lakini sasa lazima ndo nchi yetu, na watu wanaona wanasikia. Sasa utafanya nini? Utaenda kushtaki, utaenda kushtaki. Kwa nini ushtaki? Sema alhamdulillah. Mungu hufanya malipo yake hapa hapa kabla hujaingia kaburini. Kwa hiyo sisi tukidhalilishwa hivyo, tukitukanwa hivyo, hatuoni kama kuna haja, as long as hatuumii. Yani sijui ward ya hospitali ambayo utakuta mgonjwa pale kaekiwa drip ya damu au maji, huyu bwana akatukanwa kwenye mtandao. Kwa hiyo wacheni waseme, ila na waasa, dunia tunapita, dunia tunapita. Mnaweza mkataniana, mnaweza mkaa, lakini kufika mahali ambapo sio sawa. Lakini kwa kifupi jibu lako ni kwamba nimeona na nimesamehe.
Kaka Haji, nikupe pongezi kwanza. Hii ni mara ya pili.
Kwanza sio mastaa peke yake, iwekwe vizuri, mastaa na watu mashuhuri wakiwemo viongozi. Safari hii tunataka kuwashirikisha mpaka mabalozi wa nchi za ambazo mabalozi wake ni Waislamu. Lengo ni kumotivate generation mpya. Hawa wanasikilizwa sana, waigizaji, waimbaji, wana washabiki wengi, wote mashahidi hapa majumbani hapa. Watu wamekariri nyimbo za watoto, wamekariri nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu, utashangaa wewe. Sasa kwa nini wasende kuwakaririsha kwamba kusoma Qur'ani ni jambo jema, wakatumia huo umashuhuri wao? Shida sisi hatuwatumii watu maarufu kuseta ajenda zetu. Siku hizi nimeona vyama vya siasa vinawatumia. Chama changu cha Mapinduzi sasa hivi kikiwa na jambo lolote wanakuwepo kina Diamond pale, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Nandy. Hata na sisi tunaona katika upande wetu tunaweza tukawatumia hawa hawa kama wanavyotumika katika mambo mengine ya kijamii kumotivate, kuinspire vijana na watoto kupenda kujifunza Qur'ani na kusoma Qur'ani. Kweli mwaka jana tulifanya vizuri, ingawa mwanzo nakwambieni hakuna changamoto niloipata kama Ramadhani ya mwaka jana. Yaani kutoka kila pembe unashambuliwa, unaita mastaa wenzio, rafiki zako, mkafanye showing off na maneno akawa mengi. Walikuja wamependeza, walikuja kwa nidhamu, wakakaa mpaka mwisho, tukafanya jambo kubwa. Kuna watu walizuiwa Mwaka jana hata kutoa tu contribution yao wakaambiwa, unajua huyu Haji anaenda kufanya jambo la kiuni, mtaharibu Ramadhani za watu na nini. Taasisi kubwa. Sasa nilipopewa ile tuzo na mufti, nikawatumia wale waliozuiwa, nikamwambia mmeona hii? Nyie, huyu ndio mufti wa nchi, kaliona umuhimu wa hili jambo. Nchi yetu najua wakati mwingine hata ukiandaa jambo jema kwa nia njema,